Ya neno lako tunaenda kulipokea, likatupa ufunuo wa kiundani Bwana, likafanye tuelewe mbingu inataka nini, likafanye tuelewe Baba unataka tufanye nini. Mioyo yetu twaifungua kwako Bwana, ukatawale, ukaguse maisha ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, ukamfungue macho ya kiroho kumpendwa aliye mahali hapa, ukamfungue masikio yake ya kiroho kuanzia sasa. Kuna mambo yanatendeka kwenye maisha yake, mengine hayajui yametoka wapi, mengine hajajua yameletwa na nani, wengine wameona ishara katika maisha yao, lakini kupitia neno hili Bwana unaenda kumfungua kila mmoja, unaenda kumuinua kila mmoja, unaenda kumtia nguvu kila mmoja. Jehova, utukufu wote urudi kwako, kwa sababu wewe unabakia Mungu kila wakati. Wakati huu wa kusikiza neno lako, neema yako iwe pamoja nasi, na katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Kaa kwa nafasi yako. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine, nitamkapo jina hilo. Sema jina la Yesu Baba, sema jina la Baba ni ngome, nitamka ngome nyingine si, nitamka ngome nyingine sina. Nachukua nafasi kumshukuru Bwana kwa wema na kibali ambacho alitupa. Namshukuru tu Bwana pia kwa nafasi amekupa mchana huu wa leo ukaweza kufika mahali hapa. Pia nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru mzee ambaye Mungu alimnenea. Mungu alipoona kule nilikuwa, kazungumza na mzee Soita na akawa mwepesi wa kusikiza sauti ya Mungu na akafanya vile Mungu alitaka afanye. Jina la Bwana litukuzwe. Imekuwa kila mara nikienda kwenye mikutano ama nikienda kwenye huduma, saa zingine hata simuongeleshi, lakini saa zile nimeketi ama nafanya huduma kule niko, huwa inafika mahali ninauliza Mungu, sasa nimefika mwisho na sijamaliza kazi. Nimeona Mungu akimzungumzia siku nyingi sana nikiwa mbali na Nairobi hii, na Mungu huongea kwa wakati unaostahili. Kwa hivyo nataka tu kushukuru kanisa na wapendwa ambao walimsikiza mzee alipokuwa anazungumza na nyinyi. Hiyo wakati nilikuwa sehemu za Ugunja katika kaunti ya Siaya, na mahali tulikuwa, nilikuwa na kikosi cha watu, tulikuwa watu 9. Kule tulikuwa, ilikuwa ni watu 9, na ilikuwa ni hatua kuingia kule tunaenda, manake Hauwezi ukapata gari, ni either utumie tu pikipiki ama uweze kutembea, na ukitembea itakuchukua muda. Lakini nilipokuwa mahali pale, manake tulikuwa tunatoka Siaya tunaingia sehemu za Kakamega, alafu kisha tukitoka pale turudi pia sehemu nyingine ya Siaya. Karibu siku, mzunguko huo ukatuchukua almost siku 3 tukizunguka kutoka Nairobi na kufika, ikatuchukua siku 3 tukifanya kazi ya Bwana. Na ushuhuda ni kwamba mfuko wangu ulikuwa umeshafika mwisho. Manake sehemu unayoingia tu mtu mmoja utalipa shilingi 300. Na sasa mko watu 9. Kuenda peke yake kila mtu 300. Na mahali unaenda wameamini Bishop wa Ambassador anakuja na watu wanakungoja. Tena kutoka tena mtoke hivyo tena kila mtu 300. Ndio turudi tufike kwa barabara. Ilikuwa kibarua kizito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika dakika ya mwisho, sasa tumetoka, naamini mwanangu Lydia akapiga simu, nikamwambia sasa niko Luanda, nataka kuchukua gari pia tuweze kuondoka tena. Na akaniambia kuna kitu mzee amefanya, nitafanya nini? Nikamwambia utatuma. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya hivyo kilitusaidia kufunga safari tena kuelekea Kakamega County, tukaenda kule kazi pia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tulipoenda, that was on Monday, tukamaliza hiyo kazi tena tukatoka tena tukaenda kufanya mapping pia. That was the following day. Tukiwa hivyo tuko tu tukamaliza. Nashukuru pia kuna mwanangu Billy pia Mungu akamzungumzia mali alikuwa, kila alifanya ni Mungu anajua. Ndio ikafika on Thursday, on Friday, on Wednesday mwanangu akajiunga nasi pia, tukaenda huduma ambayo tulikuwa nayo. Wengi walikuwa wanauliza ni nini ina kwa sasa, manake nilijua kile kinaendelea. Labda waliona tu gari ya kwanza ilikuwa nyingine, tukamaliza. Nilipofunga njia pia kwenda Khwisero ikakuwa ni gari nyingine. Sasa sikuwa natumia gari moja. Ukiwa katika huduma saa zingine unakaa mjanja. Tukaenda, unapata katika trip moja, I remember using one trip only, I was using 6,000. One trip. Lazima utumie hiyo 6,000. Unaenda 6,000 unarudi, manake huwezi tumia gari moja. Bwana Yesu asifiwe. But nashukuru long last tukamuona Mungu. Kazi ni ya Mungu, pesa ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nachukua nafasi kushukuru wote ambao walihusika na tumeona kazi Mungu ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza Our work in Siaya was successful. Already we have church in Siaya. Tuna kanisa sehemu za Siaya, ukiingia Ugunja, hayo majina hamtayashika, lakini ni vizuri uyajue tu. Tuliingia sehemu inaitwa Ngop Misiri. Ngop Misiri ni kule ndani kwenye ukiongea Kiswahili unakaa katuni. Ilibidi nianze kuhubiri na Kijaluo tu. Bana siku nilipohubiri na Kijaluo watu wakasikia Injili na tukakubaliana na wao. Huko ukihubiri Kiswahili hakuna mtu anakujibu. Wanakuangalia hivi. Mtu unasikia akujibu hata asemi anakuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu akatupa neema. Tulitoka pale, wale waliotutangulia sehemu za Khwisero kule chini, tukafinalize hiyo kazi on Wednesday. On Wednesday tulikuwa tumemtuma mwinjilisti wetu mahali pale, na Mungu akafanya maajabu pia. Bwana Yesu asifiwe. So tunafungua Sunday and then on Wednesday tunafungua sehemu ukikaribia kwa msalaba. So tukawacha Evangelist Opara akiwa mahali pale. So leo ni siku yao ya kwanza ya kuanza huduma mahali pale. Support yenyu ilifanya tukapata maeneo ya maabudu, tukaweza kulipa ili wasisumbuke mahali pa maabudu. Alafu Mungu akatupa mahali tena ambao ninafaa turudi. Tumepata mahali ambapo ni hall ambayo inabeba zaidi ya watu 150. So Mungu akatuunganisha na mpendwa mmoja, akasema urejee uone mahali vile mtafanya hapo mahali. Kwa hivyo nikasema hatutawacha, tuanze huduma immediately. Na by yesterday wamekuwa na mkesha, na asubuhi ya leo wameanza huduma. Safari nyingine Pastor Sylvia amewasalimu na yeye pia. Siku za nyuma nilipopotea nikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye pia Mungu amemsaidia. Ukiwa Turbo unakuja Mwamba, kuna stage moja inaitwa Njoroge. So hata ukishuka hapo wewe utaona tu ambassador iko hapo hivi. So kwa saa hizi pastor yuko pale na Mungu amempatia neema. Leo ni ibada na shiriki huko pia. Jina la Bwana litukuzwe. Nimemwona Mungu. Kwa hivyo hiyo hela yako ulinitumia ilikuwa kwenye huduma. Najua wengi walishindwa, nimenyamaza niko nini? Saa zingine unanyamaza na hauongei, lakini ukishamaliza kazi unatokezea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mzee, Bwana akubariki sana kwa kusikiza. Unajua kusikiza sauti ya Mungu sio lazima uzame kwenye maombi. Unaweza kaa na Mungu anakuzungumzia tu. Unakaa tu unafanya nini? Anazungumza na anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Labda mzee alipoongea, labda watu walifikiria ni akili zake. Sio akili zake. Ni Mungu alijua kule nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema asante kwa wote uliochukua shilingi yako moja ukamsikiza mzee na wakafanya hiyo kazi. Na bado kuna kazi nyingine iliyoko mbele. Ni vile tuna ubatizo wiki hii, lakini wiki hii ningekuwa ninatoka nikielekea Lugari kwa sababu ya kukamilisha ile kazi ambayo tulikuwa tumeachia njiani ili kanisa la Mungu liweze kuendelea. Ukiwa baba lazima uache watoto wakiwa katika hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tu kwa kazi hiyo. Kwa niaba yangu mwambie jirani yako Bwana akubariki kwa kazi njema ulifanya. Mwambie tu yule uliyekaa na yeye, Mungu akubariki tu.
Kwa hiyo kazi ambayo ulifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Mlipata salamu kutoka Uganda, Pastor Rose aliwasalimia. Uganda tulikuwa tumepewa nafasi ya kwamba tuweze kumtafuta lawyer wa Uganda ili mambo mengine tuyafanye ndio tuweze kubadilisha shamba ambalo tulipewa. Niliwaambia kanisa hili limepewa shamba Uganda. Yeah, na hatuwezi fanya hivyo, lazima tupate lawyer wa Uganda na kuweza kubadilisha hizo stakabadhi pamoja na kutafuta mali ambapo tutaweka kanisa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kuomba ile support mnapeana. Uganda sio kama Kenya, ina gharama zake nyingi zaidi. Acha nikusaidie, ukiwa nchi sio yako, hata mahali pa kulala ujuangi. Ujuangi, hujui mahali utalala. Bwana Yesu asifiwe. Katika Uganda kuna mahali unasafiri inakutake a half a day kufika kwa ofisi unataka ufike. Nusu siku. Na ukienda na ndege kule utashuka, itakuchukua karibu masaa 7 ndio urudi mahali unafaa kuwa. So which means ukitravel na ndege kutoka Nairobi inabidi the nearest place ni Kisumu. Nearest. Lakini Uganda ni mbali. Na huko wakikuona hivi wanaona pesa. Na wanasema ukitoka Kenya umetoka ng'ambo. So tumetembea hizo njia zote, tumesitisha kidogo kwa sababu ya uchaguzi, wanafanya campaign so that next year wamalize election. So wakishamaliza election zao ndio mambo irudi kwa normal. Kwa hivyo mahali tumefika, tumesimamisha kidogo ili kampeni iishe, alafu turudi. But meanwhile, so far for now, kuna ushirika huko Uganda. Kwa saizi tuna wapendwa wameanza ushirika karibu wapendwa 7 wale Mungu ametupatia kutoka katika dini ya Waislamu. So wamekuwa Wakristo, wameanza kuomba kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya yule ambaye tumemwacha pale ni Pastor Rose pamoja na Yvonne, ndio wanafanya kazi ya kuhubiri maeneo yale. Nashukuru Bwana kwa yote ambayo ametenda, na nimerudi nikiwa salama, si ni kweli? Kwa hiyo ningeomba ya kwamba wale tunaenda Bungoma itakuwa ni vibaya sana. Okay, kabla sijasahau, bado tumechukua wapendwa wetu wengine hapa. As we talk now, wameenda kufanya huduma sehemu za Kayole. So Pastor Benayo pamoja na Pastor Rastas wako maeneo ya Kayole saa hizi, wako kule wanafanya huduma. Naamini by next year Nairobi hatutakuwa wawili, tutakuwa watatu. So tunazidi kuwaombea kazi wameenda kufanya, Mungu atawaneemesha. In absence ya Pastor Rastas, amekuwa wa karibu sana, karibu kila huduma wote alisema hawezi niacha, na nashukuru amekuwa wa msaada kwangu, kwa sababu hata sasa niye nimempa mamlaka ya kufanya kazi inayoendelea Kayole kwa saa hii. Kisha tutajua mwaka ukianza, tutajua kitu cha kufanya. Lakini kwa sasa Benayo ameenda, yuko kule. I think mtamuona tu jioni. Sawa sawa. Ako pale.
Tunajaribu kuuliza Mungu. Already Mungu amefanya kitu. Kwa miezi zimebakia mwezi wa Disemba, tukiingia Januari, tutakuwa tunaenda kuombea watoto wetu kule sehemu za Kayole. Venue nitawapatia, lakini kwa saa hii siwapei. Saa hizi siwapei venue, lakini kama una roho safi utaombea hao wachungaji. Sawa sawa. Wataenda wako pale, Mungu awapatie kibali na neema ya kwamba angalau pia wale walio Kayole maeneo ya Masimba kizunguka hivyo, angalau wapate mahali pa kuweza kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu bado hutoki hapa, hujamaliza kufundisha. Mwalimu hutoki bado. Umalize hapa ndo utaenda kufundisha huko kwingine. Sawa sawa. Asante. Leo nataka tusome kitu kimoja ambayo nimeguzia asubuhi ya leo. The importance of earlier morning devotion prayer. The importance of earlier morning devotion prayer and giving. Umuhimu wa maombi ya asubuhi pamoja na kuunganisha na sadaka zako. Umuhimu wa maombi ya asubuhi. Na umuhimu wa maombi ya asubuhi sio eti Jumapili peke yake, ingawa nitazungumzia Jumapili, lakini kuna umuhimu wa kila asubuhi unapoamka. Kuna jambo unapaswa kulifanya. Kwa hivyo haufanyi tu kumfurahisha mtu, lakini leo ningependa uelewe umuhimu wa morning devotion prayer. Hayo maombi unayafanya asubuhi unapoamka. Ninaomba mnisaidie na mic nyingine. Today we will learn about why starting our day with God in prayer and giving offerings in his house. Tujifunze kwa nini tunaanza kumpa Bwana siku hii na kuomba, na pamoja na haya kumtolea sadaka zetu katika nyumba yake. Na kila ambacho tunasoma leo, we want to understand that starting our day with God in prayer and giving offering in his house is a crucial for our spiritual growth and blessing. Inasaidia ukomavu wa kiroho pamoja na kubarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati unaanza siku na kumpa Mungu, ni kuonyesha ya kwamba umeanza safari ya kukua kiroho, na safari hii inakuelekeza mahali pa kupokea baraka zako. Early morning devotion sets the spiritual pace for the rest of the day. Hiyo ndo ningependa kusema, every time you wake up in the morning and you pray, every time you wake up in the morning and to go into morning prayers, the most important thing, you are setting a pace for the rest of the day, ya kwamba umeweka nafasi kwa ajili ya siku yote ya mchana, kila utafanya mchana wote. Wakati unaamka asubuhi, unakuanga ume set that pace, umeweka kiwango cha siku ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. So chochote utafanya mchana, kiwango chake unakiweka kupitia maombi ya asubuhi. So maombi yako ya asubuhi, devotion zako za asubuhi ndizo zitaweza kuhusika na mambo utakayoyafanya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Early morning devotion sets a spiritual pace for the rest of the day. In scripture, men and women of God woke up earlier to meet with God.
Tumeona katika maandiko watu wa Mungu wameamka, wanawake kwa wanaume wamekuwa wakiamka asubuhi kukutana na Mungu. Nilipokuwa mdogo nilikuwa namsikia mama yangu alikuwa na specific hours, masaa ya kuomba, na hakukuwa na saa, lakini hangechelewa kuomba. Hata sisi tukilala tunamsikia anaomba. Wakati nimekuja katika huduma ndio nikajua kumbe kuna kitu alikuwa akikifanya asubuhi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hayo masaa ungesikia anaombea watoto wake, ungesikia anaomba kwa, anataja boma, anataja kila kitu kwa boma. Sikujua in the spiritual realm there is a pace she was setting. Jina la Bwana litukuzwe. Na hayo maombi asubuhi yanakukutanisha na muumba wako. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine ninapoendelea tu kukupa ufahamu, ningependa ujue kwamba morning offering is also biblical and a pattern that symbolizes giving God the first and the best. Sadaka za asubuhi unapoomba zinaashiria ya kwamba ama zinatengeneza pattern fulani ambayo inaonyesha ya kwamba you are giving God the first and the best of your day. You are dedicating your day. Out of 12 hours, kuna sehemu ambayo unampatia Mungu kuwa sadaka. Na ni sehemu nzuri ya kumpa Mungu, ni sehemu ya asubuhi unapoamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kitu ambacho kila Mkristo every morning, every time you wake up, you are giving God the best of the day. Ukishampa, atasustain, atalinda kila kitu unaenda kufanya siku hiyo.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Atailinda chochote unaenda kufanya. Ushaifanya kazi, sitaki kutaja ni nani, labda umefanya na yeye. Unaweza pata asubuhi hata kuongelesha, lakini akishafanya mambo yake, akishachukua maji fulani na akayamwaga, kuanzia hapo mtaongea na yeye. Sijui kama ushaikutana na mtu kama huyo. Si yuko? Once amefanya hivyo, asha dedicate. Kazi hiyo yote mtafanya, ashaipeana na itakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna mtu pia ukimfanyia kazi, na ndio sababu nawafundisha msipende kukula. Wewe ushajiuliza asubuhi na mapema, wewe umeingia choo, lakini kuna kachai ama kajuice katakuwa tu hapo kwa glass unangoja kupewa. Mimi sijataja mtu, lakini haikosekani ya kupeka kitu asubuhi, lazima ukunywe. Na ukikuja na kanga amenyamaza, unafikiria amefura, kumbe hajafura. Lakini utaona anakupatia na wewe unafurahi, unapenda kukunywa, unafikiri umepewa chai ukunywa asubuhi. Na unakunywa. If you don't drink utakuwa umeharibu siku yake yote. The moment utakunywa, sasa wewe utakuwa umefungua siku zake. Na biashara atafanya vizuri sana. Unajua sitaki kuongea sana, labda ni wadosi wako. Wanajua the way they set a day, wanapeana. They know you cannot set a day in spiritual realm without giving. They have to give that morning kabla wafanye kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, endelea kukula tu za kupewa.
Endelea, bosi wangu ni mzuri, amalizangi chai, lazima nichote kwa kikombe tukunywe, nikunywe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Psalms chapter number 5 and verse number 3. This is the prayer of David. Very quickly, leo Benayo hayuko, Priska hayuko. In the morning, O Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request before you and wait in expectation. In the morning. Hapa ndipo Daudi anasema, in the morning, O Lord, you hear my voice. David knew this is a prayer pattern of David. Kiwezekana you can write the prayer pattern of David. It was a morning prayer. He used to wake up in the morning and pray. Ni vizuri pia we look on David's pattern of prayer. And in his prayer akawa anasema, in the morning, O Lord, you hear my voice. David discovered very early in the morning, that is the time God is ready listening to prayers of his people. Jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi Bwana anajuaga umelala na umeamka. Kwa hivyo anangoja asubuhi kuna kitu utamwambia. Jina la Bwana litukuzwe. So David knew and David discovered that every time in the morning God is ready to listen for the prayers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Also in the demonic world, they do their prayers very early in the morning. Si ni kweli? Wangapi washaienda to pretend tu tuseme madaktari wa kienyeji? Hiyo dawa inatafuta saa ngapi? Saa 8. Saa ngapi? Kabla jua. Si ni kweli? Kabla jua ifanye nini? Huko kwetu wanasemanga chemulime. Asubuhi kuna nyasi na kuna maji ndani yake. So ndio aende kukuletea hiyo dawa, unatangulia kumpa hizo za kuamka asubuhi na kuenda. Si ni kweli? Ama nyinyi mliokoka hamjui hizo vitu? Si wengi wenyu hata mlijua. Na anaenda asubuhi. Na swali ni, na wakitaka kukuja kukanda mtoto na hizo madawa wanakanda saa ngapi? Mchana? Asubuhi, si ni kweli? Ukitaka kwenda kwa mganga masaa gani mzuri asubuhi? Wanasemanga aje asubuhi? Yaani akifungua mlango kabla ateme mate ya kwanza, si ndio? Uwe akikushughulikia hiyo asubuhi yako imeenda direct. Ndio sababu watu huamka mapema, hawaendangi mchana. Saa 9 mapema yao, mapema ya waganga ni saa 8 ndio asubuhi yao. Wacha hii yako saa 11. Mapema ya waganga, mapema ya wale wana vitu zao ni saa 8, saa 9, saa 10. Saa 11 kwao ni mchana, ndio wewe unang'ang'ana asubuhi na wao wako mchana. Tumeelewana? Hata wao pia wanajua mambo yao ndio ifanyike ni asubuhi. Asubuhi mapema. So mizimu pia zinaleta ujumbe na kupokea ujumbe asubuhi na mapema. Mama, unaweza peana leso, mwenye amesikia kulala atafunikwa. Na kulala sio pepo. Nina amani, niko kwa nyumba ya baba yangu. Kuna watu wadudu wamewauma usiku yote. So hapa kuna kajoto na kuna amani, pastor anaongea. So hata akilala sio pepo. Ukiona mwenzako amelala, chukua tu leso mfunike vizuri. Alafu kisha we pokea ujumbe wako. Usijaribu kumwambia ashindwe.
Sababu uelewi usiku nini iliendelea. Lakini akija hapa amepata ama. So Daudi akasema morning prayer, akawa anamwambia Bwana, in the morning, O Lord, you hear my voice. Kwa hivyo Mungu asubuhi sikiza sauti za watu. Kwa hivyo in the morning devotion God is ready and listening for someone's voice. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaenda kazini, anangojea sauti yako asubuhi. Anataka kusikia unamwambia nini. Na akamwambia, in the morning I lay my request before you. Kwa hivyo Daudi kila asubuhi alikuwa anapeleka mahitaji saa ngapi? Asubuhi. So mahitaji haya kila angependa kifanyike mchana wote, anapeana asubuhi. Alafu siku inapoendelea yeye hungoja Mungu afanye kulingana na maombi yake. So wakati unawacha kumuomba Mungu asubuhi, every time you avoid morning devotion in the house and every time you avoid morning devotion in the church, it means you are not giving God or requesting God what you need. Haupeani mahitaji yako. So unabaki kuwa nayo. Kwa hivyo mpendo, ukiona asubuhi unaamka na unaenda kazini bila kumtafuta Mungu, bila kumuita Mungu, bila hata kuwa na morning devotion ya kusoma maandiko na kumuomba, inamaanisha umeondoka kabla hujapeana mahitaji yako ya siku hiyo. Tunaelewana? Ukiona unaamka asubuhi, jua ya kwamba umeamuka na umekunywa chai na umetoka mbio, wewe umeenda kazini pia bila kumpa Mungu mahitaji ya siku hiyo yote. No wonder mwingine anasema nisipoomba asubuhi mchana kuna mikosi. Si ni kweli? Kwani mikosi inatoka wapi? Haukupeana request zako asubuhi. Kwa hivyo mchana ndio Mungu ataona kile unafanya, lakini haujamuinvite akusaidie kwa kile unaenda kufanya. Jina la Bwana litukuzwe. Mwambie jirani morning devotion. Mwambie najua unaangalia tu ya Sunday. Can I ask you, wacha niulize swali. Wangapi tunaomba asubuhi na kusoma maandiko? Very few. Very. So wengine mnafikiria shetani anaenda wapi? Sasa unapokosa kuomba, kuna haja zako unakosa kufanya nini? Kupeana. Sawa sawa. Importance of early morning devotion. Maana the importance of just waking up very early in the morning. Question is, what is earlier morning devotion? Kuamka asubuhi ni nini hii? Ili uamke asubuhi, kitu cha kwanza lazima uwe na nidhamu. If you see anybody waking up in the morning and failing to pray, failing to dedicate the day before the Lord, it means she or he is in discipline. Ana nidhamu. Ukipata mtu yote anaamka asubuhi na amuongeleshi Mungu, ni kumaanisha amekosa discipline, si ndio? Mwambie jirani, nakujua wewe umeokoka uko na discipline. Mwambie discipline ya asubuhi ukiamka kuomba uko nayo. Sio church peke yake ndio unachemkanga, hata kwa nyumba unaamkanga uki. Unajua kuna watu kwa church ndio wanachemuka, lakini kwa nyumba anachangamkia kikombe ya chai. Na niliwakanya mambo ya asubuhi kuchanganya sukuma na ugali kwa sufuria. Kabla uchanganye, can you dedicate that day? Yeah? Tena wanakatakatanga tu vipande, unafikiria ni kuku zinataka kurushiwa. Ndio sasa zishikanie kwa sufuria vizuri. Alafu anaweka kwa meko.
Hata kabla ichemuke ameanza kuokotanga na mboga, yani zote zinaenda dapo. Kijiko moja imechota mboga na ugali mara moja. Kama uko hapa kanisani na ungali hiyo, it means you are in discipline. Haujampa nafasi Mungu kwanza. Ambia jirani, unaona anainama, mwambie wewe ndio mwenye hiyo problem. Mwambie you are the problem that very early in the morning. Yaani ugali na sukuma ndio morning devotion yako. Eh? Na unajua nilishangaa kuna mtu hata akitaka kulala anaweka chai on standby. Akiamka asubuhi kabla afanye kazi zingine, lazima kikombe ya chai ameteremsha huko hapa. Umeletwa leo nikwambie, you are in discipline. God needs your time. Chai iko standby. Asubuhi kitu ya kwanza kabla afanye kitu kingine yoyote, chai kikombe moja. Nyinyi wote mnaenda mbinguni, hamfanyangi hivyo. Mungu awabariki. Afadhali hata unyime mtoto chai lakini ukunywe kwanza. Eh? Na ukiwa hapa, if tea is the last thing you are doing, then you go to sleep without praying. You are also in discipline. Kama uko hapa chai ndo kikombe ya mwisho, ukimalizia chai, unajua kwa kwetu ulikuwa unakunywa chai mpaka majani kibaki, unaona ni hasara. Unaweka zote alafu unachunga na meno na ulimi. Eh? Unajua zamani nakuwa na kichungi vizuri. Sina kwambia venye unachunganga majani kwa mdomo na ulimi, chai inapita na majani na baki. Unajua hata saizi hawajui kuchunga chai na ulimi na meno. Kwa sababu hiyo chai kakibaki kadogo ni hasara. Hata saizi nikiambia mili wachunge chai na uweke majani, wanakuambia hiyo ya majani unasikia wameacha. Na sisi tulikuwa unashika vizuri unachanganya yote. Alafu una calculate ulimi. Na ukiweka inaenda direct, chai inaenda, majani inabaki. Hiyo ndio tulibarikiwa. So kama uko hapa, kitu cha mwisho wewe kufanya ulale ni kukunywa chai, na hata hakuna kuambia Mungu asante kwa siku. You are in discipline. Ambia jirani, God bless you, ninajua uko na discipline. Yeah? Si asubuhi ni nini unapatanga umeachilia juu ya meza? Kikombe ya? Si uko hapa? Si uko hapa? Enda urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. It is the disciplined spiritual practice of waking up earlier in the morning. When you find yourself you don't wake up early in the morning, you don't pray in the morning, when you wake up you rush doing other things and you forget about God, it means you are in discipline. Na inamaanisha kwamba spiritually you have not grown. Kwa mambo ya kiroho wewe hujakomaa, ungali mtoto. Sasa ule ni mtoto umezaa ni mdogo, ndio katoto kadogo kakiamka kama ni kunyonya akataka kujua story. Story ya kwanza. Story ya kwanza si ananyonya. Na wewe story ya kwanza ukiamka kuonyesha wewe ni mtoto, chai. Lakini saizi hiyo mtindo wa kuchanganya ugali na sukuma si tuliacha. Kuna mtu anakaa tu hapa na akili zake bado anafanya hivi. Sasa ukikula hiyo vitu na mtoto wako atakula nini? Alafu saizi unakaa hapa uko muungwana na kumbe umeng'ang'ana na ugali na sukuma asubuhi. Afadhali sisi tukienda shule, ile yetu ilikuwa imejulikana. Unaweka bag kwa mgongo, unapita na chumvi ya mama na unapita na ugali. So una calculate kwa barabara ukienda.
Because mama akipata umechukua chumvi ni shida. Akipata umechukua ugali anasema ni ugali ya kuku na mnapigania. So ni wewe ukate yako na chumvi. Kuna mtu alikula ugali na chumvi. Unaona hatukuwa na haja ya sahani. Ni kachumvi tu kadogo kwa mkono hivi. Alafu ugali nayo ndio hii. That was our morning devotion. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia indiscipline, si ni kweli? First thing we need to do in the morning, a grown up or spiritual disciplined person, kitu anafanya cha kwanza, anaamka na anaenda kwenye maombi. Before you do anything, just wake up. Before you say anything, go in prayer. Just tell God, thank you. That is morning devotion. Thank you God for waking me up. Asante kuniamsha asubuhi ya leo. Na ninapoamka hivi, ninapojiandaa kwenda kazini, Jehova, kuna haya na haya na haya na haya na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, you wake up to pray. Second thing you need to do, a disciplined, mature Christian worships. Lazima maabudu yawe. Kwa hivyo lazima maombi yawe na maabudu yawe asubuhi. Jambo la tatu, lazima usome neno. Mature Christian who is disciplined, study the word. These are the major things we need to do. And then fourth thing, kitu cha nne, present your day, needs, family and plan. Zipeane sasa, present it. Ziwasilishe mahitaji yako, wasilisha mahitaji, wasilisha siku yako, wasilisha familia yako, na wasilishe mipango zako kwa Mungu wako. So we have a protocol, the right channel of morning devotion, whether in the house or in the church. Lakini wengi wetu unaamka, nyimbo siku hizi ni simu inakusaidia, si ndio? Uliza jirani, si worship yako iko kwa simu? Worship iko wapi? Iko kwa simu. Na ni worship kweli ama unaamka kuwekea majirani muziki? You need to pray and you need to worship the Lord in your house or in the church. You worship. Worship means, wengi wanajua worship ni kuimba, but we can worship God in our houses, worshiping Him by what we say. Bwana Yesu asifiwe. You can worship God. Mwambie Bwana, wewe ni mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, umeniamsha. Nililala na sikujua nitaamka leo. Sikujua ya kwamba leo nitaona mwangaza. Bwana, kama sio wewe singeliweza kuamka. Ni wewe umeniamsha asubuhi ya leo. That is worship. Hata ukipika chai, you can worship. Ni wangapi waliambiwa usikunywe chai asubuhi? Na wewe? Eh? Yaani wewe uko tu mjeuri kiasi gani hata chai peke yake. So you begin by prayer, you enter into worship, you enter into studying the word, usome neno, alafu unapeana mahitaji yako, unapeana familia yako, unapeana mipango yako ya hiyo siku. Kama ni kazini, peana mipango ya kazini. Vile wewe unajua kazi yako unaianzia wapi, unafika wapi, unafika wapi. Have you given God the plans of your work? Unapeana. Kama unaenda koroga, naambia Mungu leo ni nini? Oh, hakuna tokoroga huko.
Ngoja nifike mahali nisikie umeongea, unyamaze tu hivyo nikifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Evelyn Mogundo, umekuja? Nilisema nitakutafuta kwa ibada mchana. Nimekuona. Ni homa. Oh. Hiyo sio shetani, ni climate imechange. Sawa. Sikuombea ati homa iende. Ni climate imechange. Nikikataa kupona ndio tutaomba. Jambo lingine, give a morning offering as a seed that sanctifies the day. That is where Christians we are failing. And that is why hapa tumewafundisha, we have the pay bill, we have the everything. After morning prayer, after devotion, umefanya kila kitu, umeombea kazi zako na umemaliza. You can never conclude morning devotion minus offering. Because your offering satisfies, inatakasa siku. Kazi ya sadaka ni kutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, wewe ni mzuri wa maombi asubuhi. Na maabudu uko sawa. Na hata kusoma Bible uko sawa. Na hata kutuma sadaka zako kwa sababu ya maombi yale umeomba kwa ajili ya hiyo siku uko sawa. Si tuendelee. So how can you do morning devotion minus offering? Uliza jirani, haya. Kwani mnafanya hivi? How can you, you know? Sasa acha nikusaidie. That's why nimekupa clue, siri ya sadaka zako za asubuhi. Unanielewa? And that's why nimekuambia ukiwa na bosi wako asubuhi, yesi mchoyo, hata glasi ya juice atakuchotea, hata kama ni mchoyo kukupea vitu vingine, lakini asubuhi mapema ukiingia anakuambia kunywa, yeye ametakasa siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, pastor leo ni vitu gani anatuhubiria leo? Hizi ni kama ana fire leo. Kazi ya sadaka zako za asubuhi. Bradson, you pray. Nini natakasa? Alafu unaomba tu Mungu takasa siku yangu ya leo. Anafanya nini? Na sadaka ya asubuhi ni ya nini? Yeah? Hapo ni shida. Leo sio kwenda church. Leo hatuendi church. So nisipoenda church hakuna sadaka. Sitoi huko. Inaningojea Jumapili. And morning you did. It means spiritually wewe ni mtoto. Hujajua mambo ya morning devotion. Morning devotion is not complete minus the word, is not complete minus worship, is not complete minus morning offering. Ambia jirani hizo vitu umesikia. Eh? A disciplined Christian. Vipengele vingapi vya morning devotion asubuhi vinahitajika? 1, 1, prayer. 2, worship. 3, Bible study. 4, present your needs. Ndio? Present what? Your needs. Peana mahitaji. Na morning devotion yako, prayers zako unaanzanga na nini? Eh? Baba, asante umeniamsha asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu. Ninapoondoka, kila mapepo ya kunizuia barabarani, kila visirani na vikwazo na miinuko, giza ambayo itanizunguka, na kutangazia fire na nguvu za Mungu zikupate mahali huko, na kila wachawi wako kwa barabara. Mliona fuata venye vitu za watu zilipatikana? Mliona fuata, yani mmetoa mizigo nyumbani umeleta Nairobi. Labda ni Mungu alitaka deliverance, hizo vitu vionekane, watu waue.
Aiye. Yaani mpaka ubebe tu kitu yako yenye unafaa ufungie ushago kwenu. Unaleta Nairobi kwa hii room moja. Afadhali za kayaba zenye tulipata chini ya vitanda. Sijui kama kuna zingine bado ziko. Bado ziko hapa zingine kweli? Kwa sababu hapa tulimalizana na wengine ama hao wameleta ni wageni. Yeah? Nifanye msako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu lazima ufanye ndio ucomplete your morning devotion. Lakini asubuhi wewe haujamuomba Bwana, haujamwabudu, haujasoma neno, wewe unaamka tu, Baba ninakushukuru na ninaondoka, kila nguvu za giza barabarani, roho ya maajali ifanye nini? Kila mishale ya giza inayoachiliwa maisha yangu ishindwe, si ndio? Wanao nilaani, back to the sender. Hiyo ndio maombi ya asubuhi kabisa, uko serious, unaomba kabisa. Ambia jirani usijali, ni kusoma. Si ni kusoma? Unajua unaweza pata mtu anakujanga hii kanisa lakini kila siku asubuhi maombi yake yote ni shetani ushindwe. Hii kanisa unakuja tu lakini kila asubuhi wewe ni shetani ashindwe. Wewe hujakoma. Kwani shetani anapiga kambi kwako? Kwani kila siku tu ni shetani ashindwe kila siku? Na kuhamisha kwa jina la Yesu. Wewe na virago zako. Hama. Shetani abebangi virago. Kuna wale wanabebea shetani virago. Hakuna siku president atabeba gunia ya mizigo. Ni ma MCA na ma MP. Shetani na virago zako. Shetani na magunia ya uchawi. Na kuhamisha kwa nyumba hii. Katika shetani wewe unaona uko na unajua ni vizuri kuelewa morning devotion. Tunafanya nini? Wacha nikuulize ukweli. Wacha nikuulize ukweli. Ni mara ngapi mmesikia hapa tukianza ibada tukisema tunafukuza shetani mwenye anaweza kuja kutembea kwa ibada? Mshashika tukimwambia shetani mwenye anakuja kwa ibada? Kwa nini? Because tunajua hapa tuko, yeye anatuma wadogo wa, na hata wadogo wake wanakujanga na kinaumana na wanaenda bila sisi kuwaambia muende. Mimi hata kwa nyumba yangu sijui ni lini niliambia shetani hama. Lakini Sunday school tulifundishwa na hata church tulifundishwa wimbo ya kufukuzanga shetani. Tukitaka kuomba. Mkitaka kuomba tulipewa jina ya kufukuza shetani. Tunataka tuombee mgonjwa. Shetani, shetani, shetani ashindwe. Tuimbe. Shetani ashindwe kweli. Imba tu vizuri. Shetani. Weimba na sauti ama wewe ni shetani? Shetani ashindwe. Shetani damu. Kweli mimi. Sasa una address shetani, damu. Kweli shetani. Ah, shetani. Shetani. Kweli sema. Kweli. Kweli. Mbinguni.
Mbinguni. Sema, semeni wendi. Mzee umeshika network. Inafikanga hapo ukisema nimeokolewa, mbinguni tunaenda, alafu hapo unarudia chini. Sema, semeni ya mwendi. Sema, semeni ya mwendi. Hamjaisikia? Hamjaisikia hiyo wimbo? Inyaje siwaambia watu. Kumbe nyinyi hamsikizagi nyimbo. Enda tafuta hiyo wimbo vizuri na usikize hapo. Hapo inasemanga mimi sasa mseme siendi. Mimi sijataja mtu, lakini ni wimbo tu. Lakini tukienda tunaendanga hivi. Daudi akasema, in the morning you hear my voice, and in the morning I lay my request before you and wait expectantly. David understood that the morning devotion is a time of divine alignment. Every morning devotion is a divine alignment. Every time you pray in the morning, it is a time of divine alignment. You start a day from a place of spiritual advantage. Unaanzia masiku katika mambo ya kiroho. Jambo lile ninajua, morning devotion is seeking God's presence first. Every time you wake in the morning, you are seeking God's presence. Unatafuta uwepo wa Bwana unapoamka asubuhi. Yale maombi unayaomba, yale mahitaji unapeana, yale maabudu unafanya, unatafuta uwepo wa Bwana asubuhi. So katika maombi haya, katika morning devotion yako, you are inviting the presence of God. Wewe ukiomba tu na wewe usome neno na uzame kwenye maabudu, basi, and you raise the offering, you are seeking God's presence. So hata ukienda kazini, uwepo wa Bwana uko. Kwa hivyo maombi asubuhi yanaleta uwepo wa nani? So ukiona hauombi asubuhi, you will walk out minus the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Church, God deserves our first fruit, including time. Morning devotion in a Christian life is the first fruit of the day. Ni sehemu ya fungu la kumi. Unapotenga asubuhi kwanza, unakwanga umepeana sehemu ya kwanza ya fungu la kumi kwa siku. So you give every day what belongs to God. It is the first fruit. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, si uanze kuzoea, komaa. Mwambie komaa jirani. Wamesema wale watu hawajakoma ni watu hawaombi asubuhi, ni watu hawatafuti Mungu asubuhi. Unaamka ukifanya nini? Ukifanya nini? Ukikula ugali, ukikunywa chai. Mark chapter number 1. Mark chapter number 1, verse number 35. English says, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. He woke up in the morning and he went somewhere. He left the house. Huh? Mark chapter 1 verse number 35.
Inasema hivi: hata alfajiri na mapema sana.
Hata alfajiri, we, wapi mic ingine bwana? Unajua saa hizi sauti imerudi chini, sauti zitarudi wakati wa kampeni. Unajua saa hizi sauti haziko kwa sababu hasla.
Wengine tukakufa na ODM.
Inasema hata alfajiri na mapema sana
Hata alfajiri na mapema kanini, unasikia hii maneno. Asubuhi nilikutafuta morning devotion huku kuwa.
akaondoka,
Alfajiri na mapema akafanya nini? Akaondoka. Aha.
akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu,
Akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba huko.
Yesu asubuhi na mapema aliamuka na akaenda mahali hakuna watu, na akafanya nini? Akaomba. Ambia jirani, aliamka mapema akaenda mahali hakuna watu, which means kama watu wamejazana asubuhi, wewe hama, enda kwa Rumaina na ufanye nini? Sasa wengine wamelala na wewe umepiga hapo magoti, na wengine wamelala hapo chini. Sasa unasema nataka kuita fire. Fire ni wewe ndio umeamuka, lakini wengine bado wanalala. Tafadhali wacha kuwa pepo kwa nyumba. Wacha kuwa pepo. Yesu alitumia akili, akaondoka, akawaacha, yeye akaenda mahali hakuna watu. Sasa wewe watu wanakula ugali ndio unataka kutuombea. Unajua niliona nyumbani nyinyi mnakula, wa roho wamekuja. Tena naingianga bila, hao watu waingiangi bila hodi. Wote. Baba, katika jina la Yesu, na watu wanakula ugali. Watu wanakunywa chai. Alafu naambia Bwana, ninasema asante kwa hii familia. Unasema hiyo asante. Wewe unajua hiyo chai iko na sukari ama haina? That's why shamasi huku wewe ukikuta ninakula, hebu niache nimalize kukula na ninawe mkono. Ndio katika hiyo hali tu utakuwa umeniuliza naendelea aje. Sasa nikisha kwambia tuko wazima na ndio tulikuwa tunakula. Sasa shukuru Mungu sababu tuko wazima na ameturuhusu tukule. Sasa wewe unaomba na hata nimepata wako mezani uwabariki. Wabariki na wewe hujakula. Wewe hujakula, si wewe unaona baraka zinatoka wapi? Wewe hujakunywa chai na unasema tubarikiwe. Watu wamepata tunakunywa chai wako mezani. Mwambie jirani pia na ujifunzage kuomba. So Ushaona mko kwa ofisi kwa nyumba yenu mmekaa watatu wanne mnaongea na unasikia hodi. Wanasema na sijui kwa nini nafanyikanga hivyo. Anaingia, aya, nataka tushukuru Mungu. Haujua watu walikuwa nagombana wanafanya nini? Mimi nilikuwa nagombana na unaniambia tuombe. Wewe funga macho. Mimi nitakuangalia kwanza. Maandiko yanasema asubuhi Yesu aliamka. Ambia jirani, maandiko yanasema Yesu aliamka mapema na akatoka mahali watu wako na akaenda mahali hakuna watu. Na alipoenda mahali hakuna watu alifanya nini? Aliamka saa ngapi? Wewe imba hiyo wimbo. Aliamka saa ngapi? Asubuhi. Uliza jirani, wewe unaamka saa ngapi ndio uombe? Kama Yesu aliamka asubuhi na ni mtoto wa Mungu na akaamka akaenda kuomba, wewe ni yaani wewe uko special, hata morning devotion huwezi kuja, lakini Yesu anaamka anaenda kuomba. Na wewe huwezi amka ukuje morning devotion. Kazi unaenda mapema, kazi unafika ofisi mapema. Nilisema mkienda Ushago kwenyu, Kakamega kwenyu na Western kwenyu, mnaamkanga asubuhi kuchukua Msamaria ya kwanza. Lakini kuingia church saa 12 barabara ni mbaya. Lakini saa 11 kamili umeingia Msamaria. Sasa wewe na Yesu nani mjinga? Kama Yesu anaamka asubuhi anajua lazima aombe, na wewe niambie tena, unaulizwa wewe na Yesu ni nani mtu anafaa Kwa kung'ang'ana na maombi. Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anaamka asubuhi na kuomba. Anatoa mapepo lakini anaamka asubuhi. Na wewe muulize jirani, yani wewe ni wa maana sana kuliko Yesu mwana wa Mungu wewe. Muulize jirani na kuuliza, Bishop amesema nikuulize tu ya ukweli. Wewe ni wa maana kuliko Yesu mwana wa Mungu ambaye anaamka asubuhi na mapema. Kama wale nimetafuta asubuhi ya leo. Ambia jirani, pasa nakuuliza, wewe ni wa maana kuliko kama Yesu anaamka asubuhi, wewe kwa nini uamke asubuhi? Wewe mtu aniulizie kanini yako hapo? Kanini amke asubuhi kukuja kuomba? So yeye ni wa maana sana. Yesu anaamka mapema mpaka akasema anayenipenda atafuata haya maandiko. Yeye amke asubuhi kwenda kuomba. Kanini wewe ni wa maana sana kuliko Yesu? Yesu aliamka asubuhi, maandiko ya ile ya Biblia ilisema kabla giza haija isha. Yeye ameamka ameenda kuomba. Kama ni nyumba ni bedroom mbili, enda uombe sitting room. Wale wanalala achana na wao. Unanielewa vizuri? Mwingine tu anajua Bwana ni mlevi. Na amesema pastor ameniombea fire ya kuomba. Alafu anapiga magoti next kwa kitanda. Na mzee ni mlevi. Alafu anaambia Bwana, roho ya ulevi, pepo la ulevi. Na amepiga magoti mbele ya kitanda na jamana. What do you expect in that house? Unaomba nini? Unaomba nini? Shindwa. Wewe kama hutaki, wewe ni pepo. Wewe ni pepo. Juu ni kama pastor ndio Mungu wako. Bishop, nashukuru sana. Majaribu karibu nipate asubuhi. Bishop, nilikuwa naomba. Mzaka ati mzaka aliniambia ninaomba nini? Na Yesu alitumia akili kabisa, akatoka mahali watu wako, akaenda mahali watu hawako na akaomba huko. Ambia jirani, usomage maandiko uone Yesu aliamka asubuhi anaenda kuomba. Yeah? Sasa unapigia watoto kelele na shule zimefunga. Angalau watoto wanapumzika, wewe umeanzania huko. Fire everywhere, fire everywhere, in the name of Jesus, in the name. Nini hiyo wewe? Nakuuliza ni nini unafanya? Nini unafanya? Ati mzee wangu atakangi maombi. Atakangi maombi. Nikijaribu tu kuomba pasta, hiyo nyumba ikaliki. Yesu alikuwa clever, alikuwa paka na wanafunzi, lakini alikuwa anajisema anaenda pekee. Mahali hakuna, akienda maombi. Wewe unatupigia nini? Ati jui ni nyumba, nyumba ni moja. Hizi plot zetu single room. Na boundary yetu ni mabati. Yaani hata ukikaranga wanakusikia. Ukikaranga wanakusikia. Sasa hapo ndio unaanzia. Baba, katika jina la Yesu natangaza moto kwa hii plot, kila nyumba zote. Na mlevi kwa ile nyingine, nakataa maroho za walevi na wako huko. Na huyo mtu anakulanga pesa yake, kazi ni yake, pesa ni yake, mshahara ni yake, akikunywa pombe ni yake, amelala kwake. Unamkemea, ulimpea. Wewe unakemea bwana wenyewe juu ni mlevi, ulimpea pesa ya kukunywa. Yeye amelewa na amelala kwake. Alafu akikwenda unasema tunataka uhame. Pastor, huku kuna mapepo. Majirani zangu hawapendi maombi. Pastor, niombee neema. Mimi nikuombee neema. Na Yesu alikuwa very clever. Anatoka mahali watu wako na anaenda mahali hakuna watu. Alafu anaomba huko. Wewe ndio umekuwa pepo kwa watu wako. Inamaanisha hujakomaa. Hey, wewe ambia jirani hujakomaa wewe. Wewe tu bwana.
Sasa wewe unakemea vita za familia yenu, watu wanapigananga. Roho za vi. Na unajua jana jioni jirani alichapa mwenzake na ni jirani yako na alipiga bibi kofi. Alafu anasema maroho za vita katika jina nateka nyara. Unateka nyara za wapi? Unajua jirani hajui unafukuza za kwenyu. Very early in the morning while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off. He went off. Saa zingine tenga wakati wa kwenda maombi yako tu. Wacha kusumbua watu. Kama watu wanakula, wacha watu wakule. Wewe tafuta mahali utaombea. Ukitaka kwenda kuombea kwa choo, enda. Hakuna mtu huko. Mzime radio. Mzime TV. Nataka kuomba. Na wale hawaombi. So wazima alafu wakusikize umalize kuomba. Mimi ni pastor lakini siwezi ambia watoto wangu zimeni TV. Ni wakati wao wa kuwatch TV, waone vitu wanataka kuwatch. Mimi niende nitafute mahali nitaombea. Na kama ni yetu yote tutazima wote. Lakini Yesu hakukuwa mjinga, alikuwa na wanafunzi lakini alitoka. Akaenda peke yake. Ambia jirani, Mungu akujalie neema ya kuomba na uwe na hekima ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliomba peke yake na alienda mahali hakuna. Sasa jirani, wewe unaombanga wapi? Boss hataki maombi lakini wewe unang'ang'ana. Niko na fire. Boss hataki maombi lakini nitaingia ingia ukiomba. Ingia kabisa kwa hiyo nyumba ukiomba. Uone kama ufutwi kazi. Na usikuje hapo waniambie umefutwa kazi juu ya maombi. Kabla uende kwa kazi, wewe tafuta mahali utaombea, uingiange kazi kama ushaomba. Ai. Kwani nimeongea vibaya? Eh? Si hata town kuna ibada za asubuhi. Hata hapa naona ni kama itabidi tuwekange wale mnaendanga asubuhi mkuje maombi. Sasa kama morning devotion hamkuji Sunday, ndio weekdays mtakuja. Jesus prayed very early in the morning. Kwa hivyo tunafundishwa morning devotion sio ya binadamu, lakini ni pattern Mungu alitupa. Yesu akatufundisha kila asubuhi tufanye nini? Kila asubuhi. Mza jirani, sio uliokoka unaomba kama Yesu. Kwa Yesu anaomba asubuhi. Sasa mtu kama Brenda, wewe unaona Brenda anaweza konda kama ombi asubuhi? Labda leo aling'ang'ana na makabeji asubuhi. Hii ni ya makabeji. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, kama Yesu aliomba asubuhi, hata mimi amenipea changamoto, kwa hivyo hata mimi nitaanza. Basi hivi umenisikiza? Aliamka nini? Mapema. Aliamka? Wewe saa yako ya kuamka ni saa ngapi? Saa yako ya kuamka kuomba ni saa ngapi? Uliza jirani, wacha aibu, unaamka saa ngapi ukiomba? Kama Yesu aliamka asubuhi mapema. Wewe Eliza, unaamka saa ngapi ukiomba? Yesu anaamka mapema na anaenda kuomba. Na Yesu, wewe ukianza kuomba hapo unasema katika jina la Yesu mapepo iende. Na Yesu mwenyewe aliamka akiomba. Wewe unaomba saa ngapi? Ambia jirani, hii kichwa chako inafikirianga vizuri. Mwambie umesaidiwa leo mambo ya kuomba. Saa ngapi? Saa ngapi? Asubuhi? Wakati giza inga? Uamke ufanye nini? Alisema ameamka saa ngapi akiomba? Maandiko imesema asubuhi kungali na asubuhi na mapema. Kwa hivyo morning devotion inaanza saa ngapi? Asubuhi. Ambia jirani, wewe ulikuja morning devotion asubuhi kweli wewe? Kwa hivyo wewe sio wa kwanza kuamka Kwa hivyo hata mtu akikusifia hapa anakuambia mimi sikosangi morning devotion, mwambie ni Yesu alikutangulia, wewe ulizaliwa kama Yesu ameanza morning devotion. So kanini, if you don't pray in the morning, inamaanisha you are in discipline. Sabari unanisikiza vizuri? Wewe hata saa hizi ukitaka kwenda kliniki unaendanga mapema. Kwa nini ukikuja church huwezi kuja mapema na kliniki unaenda mapema? Si mimi nauliza tu swali. Mama Sendi, kwenda kuleta machungwa zako na mboga zako unaendanga mapema. Leo morning devotion haukukua. Yesu alisema saa ngapi? Mama Sendi, wewe utaambia tu Yesu usamehe, sio mimi. Kuga kunyora Yesu samehe. Hata wakina Nyanjo wakienda job wanaendanga mapema. Mpaka wanasema the earlier bird catches the worm. Lakini ikifika maombi, nimesema next Sunday ninakabiliana na viongozi wote asubuhi. Ninaanza na Mama Assembly, nivatishe Shamasi, nivatishe Karani, huyo hadi kesi hapo la, nivatishe treasurer. Youth leader yeye ni saa 12 ndio anaamka. Ndio anakuja tukimalizia maombi. Nitakuombea uokoke leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza nasema, when we seek God first, we align our day with his will. Unapomtafuta Mungu, kwa hivyo unaendanisha na mapenzi ya Mungu kwa hiyo siku. Wakati unaomba ni kumaanisha unakubaliana na mapenzi ya Mungu asubuhi. Prayer equips believers with guidance and courage and wisdom. Inakupa mwelekeo, inakupa nguvu na inakupa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, ninapomaliza, Isaiah chapter number 50 and verse number 4. Unaposoma, morning devotion prayer brings victory over the enemy. Maombi asubuhi huleta ushindi. Maombi ya asubuhi huleta ushindi. Kazini itakupa ushindi. Kwa shughuli zako itakupa ushindi. Maombi asubuhi inakupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Wamepata? Wasome Isaiah 50 verse 4.
Verse 4. Inasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Bwana Mungu amenipa ulimi kwa wao wafundishwao. Aha.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Ehe.
Kuinamisha asubuhi baada ya asubuhi,
Kuinamisha asubuhi baada ya asubuhi
baada ya kuiamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
na kuamsha pia sikio isikie kama watu. Ile usiku asubuhi anainamisha na sikio lake lina kama watu wanaofundishwa. Watu wanaofundishwa ndio ulimi wao asubuhi huko na jioni ulimi huko. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wanaofundishwa ndio watu ndimi zao zinakaa kwenye maombi, na ndio watu ambao wanapoinama lazima kusikike. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Mungu anafanya kazi asubuhi baada ya, yani asubuhi ya leo, kesho asubuhi anafanya nini? Anafanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Sinema za Baba zitutoshe. Sinema za Bwana zitutoshe. Wapendwa, tujifunze Maombi ya asubuhi ina nguvu. Unaweza ona ni kana kwamba halina kitu. Every time unakosa maombi ya asubuhi, kuna nguvu unapoteza. Every time unakosa kuomba asubuhi, unampa adui yako nafasi. Usingoje Jumapili tu peke yake ukuje morning devotion. You can organize a morning devotion session by yourself. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tengeneza nini? Morning devotion. Kuna watu wamebarikiwa kazini wanakuwa na morning devotion. Si ni kweli? Kama unafanya tu kazi na kazini kwenyu kuna morning devotion, wewe umebarikiwa. Ukiona tu bosi wako anakuambia asubuhi watu waingie maombi, anajua hiyo kazi, anajua mwenye hiyo kazi. Na ndio sababu atakuruhusu muombe asubuhi. Tena aidha mkimaliza anaweza waambia. Kuna wale hata mchana mnaruhusiwa muombe mchana. Jina la Bwana litukuzwe. There is power in morning devotion. From today, if Jesus prayed in the morning, be ready to pray in the morning. Be ready, just pray. Pray. Tenga hiyo saa asubuhi. Omba. Omba, mwambie tu Mungu, siku hii ninakupa. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapoomba, neema ya Bwana iko, itakusaidia. Naomba tuinuke kwa miguu zetu. Nataka umuulize Bwana neno moja hili. Akupe neema ya kumtafuta kila siku asubuhi, ndio ili uweze kukaa chini ya uwepo wake. Bwana akupe tu neema ya kumtafuta asubuhi. Yesu alipoondoka, hakuondoka na watu, aliwaacha na kaenda peke yake mahali hakuna mtu, na hapo akaanza kuomba. Mungu akujalie neema ya kuomba. Sasa unaweza ona watu wanakula lunch. You can set a time to pray. Sio lazima uombe na watu. You can pray alone. Unaweza fika ofisini kama uko hapa na umebarikiwa, before you do anything, fika, tunaweka vitu zote kwa meza, and then mwambie Bwana neno. Mpe Bwana mzigo wa kazi hiyo. Mpe Bwana mambo yanayoendelea kazini. Just lift it to God. This afternoon nataka umwambie Bwana, nipe neema ya kukutafuta asubuhi. Nipe tu hiyo neema, maanake maadui wamenishinda, vitu vinaharibika. Nipe neema ya asubuhi, ya kwamba ukiamka kitu cha kwanza ni kumpa Mungu nafasi. Unamwambia Bwana, nimekupa nafasi hii kila asubuhi. Inua sauti yako. Ni vizuri kumwambia Bwana nisaidie, kwa sababu pia kuomba asubuhi sio kazi rahisi. Kumtafuta Mungu asubuhi sio kazi rahisi. To dedicate a day in the morning, it is not easy. Kuna vita vingine Mungu atakupigania tu wakati unampa siku hiyo. Kazini kuna Mungu anaweza kukupigania kazini mwako kwa sababu umempa nafasi ya asubuhi. Mwambie Bwana, nijalie neema ya asubuhi, ninapoamka nipate kibali cha kuomba tena. Nisaidie asubuhi Bwana, kila mara ninapoamka natamani kuwa na ibada na wewe, natamani kufanya ibada na wewe Jehova, natamani kuwa na ibada na wewe asubuhi. Nipe nguvu Bwana, nipe nguvu kwa maombi, niamshe tena kwenye maombi haya kila wakati, nikuwe na muda na wewe. Kanisa, ni vizuri kuwa na maombi ya asubuhi, ni vizuri kumtafuta Bwana kila siku. Maandiko yanasema tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Wakati mwingine maombi ya asubuhi Inafanya neema ya Mungu inashuka kwako, inafanya ulinzi wa Mungu unashuka kwako. Wewe unaoondoka asubuhi ukienda kazini, kuanzia sasa ni tamanio langu tubadilike. Unapoamka mpe Mungu nafasi, mwambie Bwana, hata ninapoondoka sasa nimekupa nafasi. Ninapoenda kazini, Bwana nitawale sasa. Mimi nimekupa nafasi, ukachukua usukani. Hata kazi ninayoenda kufanya, ninajua majaribu ni mingi, ninajua maadui ni wengi, ninajua ninawindwa kazini, ninajua mabaya yananitafuta, lakini leo ninakupa Bwana, siku hii nitakapoenda kazini, wewe mwenyewe ndio utanilinda, wewe mwenyewe ndio utaniongoza kazini, utazimisha kila mishale ya watu wabaya, utazimisha kila changamoto za kimaisha. Ninapoingia kazini, Bwana utanipa neema, utanipigania.